Ikiwa zimesalia siku chache kuelekea kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka 2025, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Iringa imekutana na klabu ya wapinga rushwa ya wanafunzi wa chuo cha ualimu Kleruu na kutoa elimu juu ya madhara yatokanayo na rushwa. Ditram Muhoma ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka TAKUKURU mkoa wa Iringa. Amesema mkakati wa taasisi hiyo unalenga kushirikisha makundi mbalimbali ya kijamii, hususani kundi kubwa la vijana katika kupatiwa elimu kuhusu rushwa ili kujenga taifa lenye uadilifu na maendeleo bora kwa siku zijazo.
Lengo la kuja hapa leo chuo cha walimu Kleruu ni kuja kuwatembelea klabu ya wapinga rushwa katika chuo hiki, na lengo letu kubwa lilikuwa ni kuwaimarisha kimaadili, lakini pia kuwapa elimu kuhusiana na madhara ya rushwa katika uchaguzi mkuu ambao unakuja. Kwa kama unavyoona wengi hapa ni vijana ambao wameshajiandikisha, wamefikia umri, na katika mpango mkakati wetu wa 2022 23 25 26 tunasisitiza sana ushirikishwaji wa makundi mbalimbali ya jamii. Kundi mojawapo kubwa ambalo liko hai zaidi ni kundi la vijana, na kama mnavyojua vijana ni chachu ya maendeleo katika jamii yoyote. Kwa hiyo tukiwaimarisha hawa katika maadili, wakakataa rushwa, wataweza kutuletea maendeleo. Lakini pia katika usimamizi wa miradi ya maendeleo na shughuli nyingine ambazo zinafanyika hapa chuoni, watatusaidia pia kutupa taarifa pale watakapobaini kuna vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hili ni kundi la msingi sana, mbali ya makundi mengine ya viongozi wa vyama vya siasa, wazee, viongozi wa dini, lakini kundi la vijana ni kundi kubwa na ni la msingi sana. Ndio maana TAKUKURU tumeweka msisitizo mkubwa katika kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa.
Mlezi wa klabu hiyo Mwalimu Paskazia Kasongo amesema uwepo wa klabu hiyo chuoni hapo umekuwa ukisaidia kupunguza vitendo vya rushwa miongoni mwa wanafunzi na wakufunzi, pamoja na kusimamia vyema miradi ya chuo na kusimamia chaguzi mbalimbali zinazofanyika chuoni hapo.
Na tunapata usaidizi wa karibu sana kutoka ofisi za TAKUKURU mkoani Iringa. Kama chuo pia kina kazi nyingi nyingi, hata chaguzi zinafanyika. Kwa hiyo hawa wanachuo au wana klabu pia huwa wanaangalia hata chaguzi ambazo zinafanyika chuo chetu cha walimu Kleruu. Lakini pia tuna miradi ya maendeleo, ujenzi, kuna ujenzi wa mabweni mapya, maabara, vyoo vinajengwa, lakini pia tunaangalia. Lakini pia kuna swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Yote pia tunaangalia, je, kuna rushwa zote, kuna viashiria vyovyote vya vitendo vya ngono au rushwa za ngono, ili mradi tu pengine mtoto apate upendeleo au nini, vyote.
Wanaolengwa zaidi hapa ni wanafunzi wanaounda klabu hiyo. Wao kwa upande wao wameishukuru TAKUKURU mkoa wa Iringa kwa kuendelea kuwapatia elimu muhimu itakayowasaidia kupambana na rushwa katika maisha yao ya ndani na nje ya chuo.
Kwa elimu hii niliyoipata, niwahakikishie tu nimekuwa balozi bora kwa sababu mimi ni mwalimu tarajali. Kwa hiyo ile jamii yangu naenda kuwafundisha kule, na mimi nitaenda kuwafundisha wanafunzi zaidi ya 10 au wanafunzi hata 50. Kwa ile elimu ambayo nitakuwa na hapa wale wanajamii au wale wanafunzi, naweka kabisa itafika kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni balozi bora kwa elimu niliyoipata, kwa sababu rushwa kusema kweli ni adui wa haki na ni adui ambaye anapaswa kupingwa kwa kila siku kadiri siku zinavyozidi kwenda.
Lakini vile vile pamoja na elimu hii tuliopokea sisi kama walimu tarajali au wanachuo wa chuo cha ualimu Kleruu, tumeipokea kwa mikono yote miwili na tumefahamu madhara mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha matatizo mengi katika jamii yetu, lakini pia vile vile ambayo yanaweza kusababisha ukosefu wa maadili katika jamii yetu kwa ujumla.
Ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. TAKUKURU mkoa wa Iringa imekuwa na utaratibu wa kutoa elimu katika makundi tofauti tofauti juu ya madhara ya rushwa, hususani katika chaguzi mbalimbali zinazofanyika ndani na nje ya masuala ya kisiasa. Zuhura Zoheri, Abudi TV, Iringa.